Imani huwa haikemei, huwezi kuikemea imani. Mimi nasalimiwaga salamu alaikum, naambia alaikum Kristo au Yesu yupo hai. Imani inapambaniwa, lakini mtu upo lazi, unakataa kuihubiri Injili iletayo wokovu katikati ya mataifa, unaogopa wewe. Wengine kwenye daladala, jina lako nani? Mimi naitwa Asia. Umeokoka? Aka he, Asia pale kwa lokale kuna jina Asia. Unaitaka usiku. Anachofanya Yesu, anaondoa malaika walinzi wakunige kidogo, unanyongwa kidogo. Alafu kwa jina la Yesu anakwambia Yesu yupo, ulishanikana kwenye daladala. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii imani hata katikati ya watu wa mataifa unaamini kwamba Yesu ni Bwana. Katikati ya watu wasioamini unaamini Yesu ni Bwana. Katikati ya dharau nyingi unaamini Yesu ni Bwana. Katikati ya magonjwa na mateso unaamini nitashinda kwa sababu Yesu ni Bwana. Hii ndiyo imani. Hii ndiyo imani. Unapoikana imani umeukataa ushindi. Nasema useme amina tena, haleluya. Unapoikana imani umekataa ushindi. Unapomwacha Yesu umekataa ushindi. Nani yupo radhi aje mtu anaburuta upanga hapa kanisani alafu aseme nataka mtu anayejifanya Yesu ni Bwana ni mlambe kichwa? Nani atatokea? Useme mimi hapa niuwe nikiwa na Yesu wangu, mimi hapa. Nani? Nyosha mkono. Yaani ametokea hapa, amekuja mtu mafia dunda anaburuza upanga namna hiyo. Nyie mnajifanyaga walokole. Kunguru mweusi nyinyi. Nani hapa aseme Yesu ni Bwana? Tumechoka makelele yenu walokole, tumechoka. Nani? Halafu anatokea mtu mmoja, niuwe nikiwa na Yesu, mimi hapa sionei haya Injili, kwa maana ni nini? Ni uweza uletao wokovu. Nani? Nani? Nye. He. Hapa mtatafuta hivi, hapa panapandika hapa. Ambe, yani baba kwa huu wazi aliofanya kama alijua. Yaani baba kama alijua huu wazi. Kama hamjawahi kuona pendo anaruka samasoti. Sio. Yaani hapo pafupi sana hapo kwenye vita. Si yule pale babu yule. Mnamuona anatembelea mkongoni hapo anaruka. Na kule haendi kuvunjika. Napiga tu samasoti tu. Alafu anaambia nyumbani ni wapi? Anasahau mpaka mke. Utasikia mgulu unaonyeshwa na kuima. Kwa nini? Kwa sababu watu wameikana imani. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yohana. Anaenda anaambia, unasema Yesu ni Bwana? Anasema ndio, tena ni Mungu, sio Bwana. Wanamchukua Petro, wanaenda kwenye pipa la mafuta, wanamuingiza mle, wanachochea kuni na kuni na kuni na kuni, moto ukizima, wanakuta mtu amekaa kwenye pipa anaimba Yawe, Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wanaambia hivi, kuna kule kwetu kuna choroko fulani zinaitwa.
Choroko zinaitwa maguruguja, mnazifahamu na nyinyi? Chemsha utakavyo chemsha haziivi. Choroko. Kuna kiazi fulani kule kwetu Iringa kule, ukikimenya hivi kinakuwa ndani kama cha blue fulani hivi. Baba pika upika, hakiivi, hakiivi. Umeelewa? Hakiivi. Sasa ndiyo Yohana alikuwa vile, wakasema haiwezekani, piga msumeno. Wakamdondosha kichwa chini, miguu juu, piga msumeno pa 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 pa, mpaka wakagawanyisha pa. Msumeno unapotoka kupa, jamaa limesimama linasema ni salama. Roho anamwambia huyu jamaa ni mtu au guruguja? Kulikuwa na kisiwa kinaitwa kisiwa cha Patmo, ni kisiwa chenye mateso. Wakamchukua wakamweka, wakakata mkono huu wakakata hapa pa, halafu wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Wakamwacha muda wa kutosha. Baadaye wanamfuata, wanamkuta Yohana mkono umeota, ana mikono yote miwili, yupo kisiwani Patmo. Wewe unasoma tu kisiwa cha Patmo, kilikuwa kisiwa cha mateso, kinawatesa watakatifu. Sasa ndio anakuja mtu hapo, pa, unakuta anamjegeja bunduki na ning'inia hapo. Halafu kwanza mpo hapa hapa unasikia kwamba ase kuna watu wamevamia makanisa huko, si amzimagi simu. Utakuta upo wapi mpenzi wangu? Nipo kanisani. Ase watu wamekuja na huko huku, wameua kanisa fulani, wameua watu wote. Kwa hiyo wameelekea na huko kwenu. Unaweza kututoroka, unatuacha kwenye ibada wewe. Sheni unapokea message ndindi. Bwana, huku Msongola wameua. Wanani? Wale jamaa wale wameua wale. Wana sime zinang'aa. Wanataka wote muwe dini hii. Kwa hiyo wanatafuta wale wa kulialia. Shedi, unaweza kuona hapa nikipita hivi wataniona. Ngoja niingie ofisini kwa baba. Niingie na hapo. Alafu kule naingia za chini kule. Alafu muondoko. Haleluya! Sema amina, haleluya. Halafu muondoko. Unaweza kuondoka hapa kana kwamba unaenda kununua maji. Kwamba ni hapa nikibeba tu Biblia watajua. Imani. Ukikataa kushindana umeikana nini? Imani. Yaani unatoka tu wameingia, halafu zile sime zina damu. Nani anasema Yesu ni Mungu hapo? Nani anasema kafiri wewe? Nani anasema hapana, alizaliwa tu na Bikira Maria, lakini yule eti jamani, baba yule Mungu kweli yule. Baba. Naanza. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia, kwanza mimi nilikuwa msabato. We baba, mimi msabato we, hapa nilikuja tu. Watu mtarudi Roma hapa. Aka mimi Mluteli. Baba, usiniue, mimi Mluteli kabisa. Waliotoka upande wa pili wanakwambia aka, huyu ni Isa bin Maryam. Aka, unaikana imani. Je, ukifumaniwa katikati ya Majaribu na magonjwa, utasema Yesu ni Bwana. Hiyo ndiyo imani. Katikati ya mateso unasema Yesu ni Bwana. Hiyo ndiyo imani. Hatumkiri Yesu wakati wa kula baga, hatumkiri Yesu wakati wa kicheko, hatumkiri Yesu wakati ndoa ina amani, hatumkiri Yesu wakati watoto wanatuheshimu. Tunamkiri Yesu nyakati zote na majira yote, tunasema Yesu ni Bwana. Hai, haleluya! Imani. Waebrania 11:6, ukishinda utayarithi. Waebrania 11:6. Waebrania ni Agano Jipya. Namuona mtu anatafuta Agano la Kale. Ehe.